Ni 10 kama tu Simba ambao wamecheza michezo yao 10 lakini wako nafasi ya kwanza.
Ya, kwa hiyo Bravos sio kwamba ni timu yenye uzito sana kwenye hii michuano, na hata ukiangalia jina lao sio kwamba ni jina ambalo limezoeleka kwenye hii michuano. Kwa hiyo kwa wao hata kufika kwenye group stage ya michuano kama hii inawezekana ikawa ni habari nzuri kwa uzito wa hiyo timu yao. Kwa Simba nafikiri wao sio kazi yao kuangalia sijui mpinzani ni dhaifu kiasi fulani, alafu na wao kujaribu kushuka kuwa meza moja na huyo mpinzani.
Kama kubweteka hivi labda.
Yes, yani ukasema huyu tunamudu. Nafikiri hizo ni kauli ambazo zinatakiwa ziishe kabla ya mchezo kuanza, yani ziishe huku huku kwenye kuzungumza, lakini ukishaingia pale uwanjani pale unatakiwa uthibitishe kwamba mimi ni mkubwa zaidi ya huyu, na namna pekee ya kwenda kuthibitisha hilo ni kwa kutoa adhabu kwa mpinzani ambaye anaonekana hayupo level moja na wewe. Yanapotokea madhaifu unaadhibu, unaheshimu hiyo stage ya michuano kama hii, michuano ya shirikisho kwenye group stage. Unatakiwa upige mahesabu yako vizuri sana, mechi tatu nyumbani, mechi tatu away. Kwa hiyo ukimess up kidogo inawezekana ukawa nje ya mahesabu. Na nafikiri Simba sio wageni wa hilo, ni klabu ambayo imeshaishi kwenye mazingira haya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wanajua nini ambacho kinahitajika na tumeshawazoea kwenye nyakati ambazo wamekutana na wapinzani ambao walikuwa shake kidogo, nini ambacho walikifanya. Season iliyopita tu kwenye group stage walitoka kumpa sita mtu Taifa pale. Horoya alishakuja hapa akachukua saba. Kwa hiyo ni klabu ambayo wanajua akikutana na mpinzani ambaye hayupo kwenye level hiyo nini ambacho wanahitajika kufanya. Kwa hiyo licha kwamba hawa Bravos wanaonekana sio wazuri sana, hawana historia kubwa sana, lakini hao ni maneno ambayo yanatakiwa yaishie nje. Mkishaingia pale, habari inatakiwa kuwa nyingine sana kabisa. Unatakiwa wewe ndio ukathibitisha ubora wako pale uwanjani, lakini kama utaingia pale alafu huyu na mudu na vitu kama hivyo, mpira saa nyingine huwa unatoa matokeo ya kushangaza sana. Season iliyopita Jwaneng alichukua alama tatu kwa Wydad. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anafikiria story kama hiyo, na ni huyo huyo Jwaneng ambaye alienda kumaliza wa mwisho kwenye group. Kwa hiyo saa nyingine hata hizi timu ambazo hazina nafasi kabisa au timu ambazo hazionekani kuwa na uzito kabisa zinaweza zikakupa matokeo ambayo ni ya kushangaza. Huyu huyu Jwaneng ambaye sio madhubuti sana, kuna kipindi alishakuja hapa akampiga Simba hapa hapa nyumbani na akamtoa kabisa kwenye hii michuano. Kwa hizo sio story ambazo ni mpya kwa Simba, anajua nini ambacho anahitajika kufanya na ameshaishi kwenye hizi moment mara kwa mara, na namna nzuri ya kuthibitisha kwamba wewe ni bora zaidi ya mwenzako sio kwenye maneno, ni kwenda kuthibitisha pale uwanjani, na nafikiri ndio kitu ambacho Simba anatakiwa kufanya.
Haya, sawa sawa. Maoni pia ni mengi kweli kweli hapa. Watu mapema wameanza kuwatakia kila la heri Simba.